Habari ya kimya, habari ya kukaa kimya siku nyingi, wiki mbili sasa. Ilikuwa kidogo niongeze wiki moja ili mambo kidogo yawe mulwa. Mambo yalikuwa magumu wiki iliyopita, nimeshikwa na mengi, shughuli binafsi, kazi, kulea watoto. Unajua umri wetu nao umeenda, si sana watoto badogo. Leo nakuletea kitu kimoja kinaitwa Gigi kutoka kwa Pepe Kalle. Hii inaitwa Divise par deux. Ama ni mengine utamka unaweza kujikuta unatapika hivi hivi. Devil's Paradox. Ni mnajua jina kama la Gigi. Gigi. Nimetuma sokoni aende kwa mama sijamwagika. Gigi. Gigi. Sikiza vyombo. Fundi na balaa lake, Mungu amrehemu huko alipo. Kuna alama umeacha hapa duniani. Yaani Pepe Kalle umezaliwa original, umekufa original, haujakufa copy. Kilichokuleta duniani umekitimiza, umeondoka. Umetuachia ulichotuachia, mioyo yetu burudani kabisa. Achana na hiyo. Anasema Gigi yako longila ngapi nzoli na elongi po Kinshasa oyo te na moto nga nakoka mema na ngai te mama. Msikia mwanangu? Kwambia wewe hapo pala. Hebu sikiliza hii. Gigi. Hebu njoo unifute machozi kwenye macho yangu haya. Mwanangu, mbona unaangalia hivyo? Njoo. Anasema njoo fute machozi kwenye sura yangu kwa sababu siwezi kuvumilia tena matatizo ulionipatia. Hey, ndio maana anasema hayo. Hiyo kipengele cha kwanza. Maana kuna beti ya kwanza nini, sikiliza ya pili. Nganga na linga ya 90 degré chéri kisi bolingo na 45 au bolingo 45 ekila pasi jeune lopiki mbeko jeje nganga zanga ngai tata. Anasema penzi letu lilikuwa nyuzi 90. Unaona bwana, wewe ukalipunguza mpaka ikawa nyuzi 45. Ukavunja zile sheria tulizojiwekea. Jeje. Jeje mimi. Papa sina. Moninga ilinga yo nente ne tisini degree au 90 degree chéri kisi bolingo na 45 e kila pasi no jeli buki momibeko jeje ngai zanga ngai tata. Naona bwana, penzi letu lilikuwa nyuzi 90, wewe ukalipunguza mpaka likafikia nyuzi 95, nini 45, nusu yake. Ukavunja sheria zote tulizojiwekea. Yuko wapi? Anasema sheria akati ngai mopanga na motema, Tala nzongi lisusu mwana ya mawa bolingo Gigi ezali yo ezali ngai asingisi biso. Sikia maneno hayo. Anasema we mpenzi, umekata moyo wangu mimi na panga, umekata moyo na machete, umekata moyo wangu mimi na panga. Maumivu makali sana, eh? Nimeumizwa tena, mapenzi yangu mimi Gigi, eh? Eh? Mimi ni wewe tu, leo kesho na kwingineko, eh? Ili penzi tulokuwa nalo mimi na wewe ndio linatuunganisha. Anasema penzi letu linatuunganisha. Haya, twende sehemu ya nne. Anasema ah, Pepe Kalle, pumzika kwa amani baba, umekufa original na umezaliwa original. Anasema bolingo ekoki ko bongola bomoi ya moto ponini maman ngai nzala desi tolia otiki ngai lokila moto mite singa na kingo abandono. Ah! Maisha au mapenzi yanaweza kumbadilisha mtu, mapenzi yanaweza kumbadilisha mtu. Si maneno yangu, maneno ya jamaa huyo ambaye sasa hivi amekaa chini futi 6 ardhini huko. Leo hizi tunaburudika. Mapenzi yanaweza kubadilisha maisha ya mtu. Kwa nini umdanganya? Hebu angalia, umeniacha, umenitenga mimi. Mimi nitajinyonga mimi. Mimi nitajinyonga. Ha? Mimi nitajinyonga, mtu ulionyongwa. Maki mtu unampenda mtu, mapenzi yote umempa kile chotaka, afu mwisho wa siku wakubwaga kweli. Sio mnaadiana sana wakati wa utamu. Utamu wakati mwingine unamtoa mtu akili. Ah, leo tena Pepe Kalle analia tena. Twende sehemu ya tano. Anazungumza, anasema vlemenzele ngai lise obasa femisi ezi fomisi tala otiki ngai lokola moto entesinga na kipingo bandani. Maneno kama vile vile anasema wewe ndo kama vile tiba ya shida ya moyo wangu, eh? Naona bwana, umesahau sheria ya mwanamke kazi yake ni kumnyenyekea mwanaume. Analeta utata. Mafeminista kazi watamtoa roho huyu babu. Soma hii kitabu mwaka 93. Mwanamke anatakiwa kuwa submissive kwa mwanaume. Anatakiwa awe mnyenyekevu. Anatii amri. Lakini bwana Gigi ka change. Anakuwa kama Gigi mana wakati sisi huyu. Unaona bwana? Hebu angalia umeniacha. Eh? Mimi nitajinyonga. Anarudia tena maneno yale yale. Sasa hapa inapamba moto sasa. Vlende zelingai membende obasani femise zile sumisi. Kabla ya hapo anasema sasa, anasema velement zwelingai mbanda obesani femise zile sumisi. Unaona bwana? Anasema sasa nina utata, na ugomvi, umesahau zile sheria ambazo tumejua kwamba mwanamke anatakiwa awe mtiifu. Unaona bwana? Aha.
Baba ninja, baba ninja.
Sasa anasema hapa. Aha, sikiliza sasa.
Baba ninja.
Halo.
Baba iko ninja na niri.
Tulia basi. Pole nakutembea.
Nenda kununua.
Hebu kelele.
Alia mara mbili, umemsikia? Asema divepareki gigi omona wapi mbwa akaba mokua gigi gigi. Anarudia tena. Divepadeki gigi gigi omona wapi mbwa akaba mokua. Jibu na kuna nini? Anauliza umeona wapi mbwa akagawana mfupa na mtu gigi? Na kuuliza wewe, uliona wapi mbwa akagawa mfupa wake? Anasema hiyo gawa kwa mbili, yani huyo mbwa agawe kwa mbili. DIVISE par deux, agawe kwa mbili mbwa? Hakuna. Umeona wapi mbwa akishare mfupa wewe? Sasa baba anaendelea, mshakuja tena.
Karibu simu yake.
Anakuja sasa, anaendelea baba.
Naomba simu yangu.
Mbona?
Simu yako hiyo. Simu ya mama hiyo. Simu ya baba.
Nzambe aloba na mokili mwasi mobali moko. Serment osalaki na lilita papa na ngai. Otika ngai te, oboya ngai te.
Yani hapa babu kalalamika sana. Msikize anavyosema. Anasema Nzambe oloba na mokili mwasi mobali moko. Anauliza semente la siki na lita ya papi na ngai. Oko tika ngai na te, oko boya ngai na te. Ha? Mungu amesema mwanamke anatakiwa awe na mwanaume mmoja. Mpe simu.
Naomba.
Mungu amesema mwanamke anatakiwa awe na mwanaume mmoja tu. Hata Mawaidha amefikisha hivyo. Katika mazishi ya babangu Mawaidha alisema hivyo. Huwezi kuondoka, huwezi kunikataa. Unaguna nini? Unaguna nini? Huwezi kuondoka, huwezi kunikataa. Msikilize anavyomalizia hapo.
Mwasi moko te na mokili atambolaka na nzela bakoma na elongi na ye.
Moto ya simu iko wapi? Moto ya simu iko wapi?
Anasema mwasi moko ete na mokili atalamoka na nzela makoma elongi na ye
Moto ya simu iko wapi? Moto ya simu iko wapi?
azakope.
Moto ya simu iko wapi?
Amna mwanamke katika dunia hii atakuwa na nishani au na kidude aseme kwamba yeye ameoa.
Simu iko
Kokote atakapokwenda pale.
moto ya simu.
Mwanamke haoi, mwanamke anaolewa. Sio mimi, maneno ya kibonge mwenzangu huyo aliyozaliwa original akafa original. Yaani aibu ukija unazingua kishenzi. Na wewe nyamaza, mshavuka puto.
A, U,
Unaona bwana?
Baba.
Anasema soki mipesi ozali motema na yomoko chérie. Unaona bwana? Chérie de fer, mama dede ngai penda na moyo. Sikia maneno hayo. Kama unajizatiti mwenyewe, huyo ni kimpango wako, huo ni moyo wako, mimi niruhusu. Lakini mpenzi, umebadilisha mambo, umebadilisha mambo mama, umechange, sikutaki tena, sikutaki mimi na wewe basi. Ona bwana, anarudia kiitikio tena na hivi na vile hivi na vile tena na wimbo. Anampenda mwanamke ambaye anajifanya anajua vitu vingi, anapenda Mambo ya kiume, hajaona mwanaume si lolote si chochote, kwamba hata wanachofanya wanaume wanawake wanaweza kufanya. What a man can do, a woman can do so. If you do me, I do you. Ndio maana wanaozungumza sana huko ndani. Unaweza kusema kama vile P-Square amekopi. Sema si wajanja. Saidi mdogo wangu, kama ulivyosikia goma ndio hilo, nimekutafsiria hapo maneno ya msingi. Huko mbele siendelee. Kipande hicho kinakutosha. Ushapata sa mwangaza. Na babu kalalamika kweli kama ulivyosema, babu kanungunika sana. Mtoto kampenda afu mwisho wa siku hajakuwa jike dume. Mambo gani anafanya? Si uhamisi huo. Asubuhi njema.